Kwa hivyo mchezo wetu wa leo hatujatizama sana matokeo. Tumetizama huu urafiki ambao ya Disemba tulikuwa tuna bonanza la Kibada tunacheza kule Kigamboni, lakini kutokana na mambo haya.
Mengi ya kusema. Kunduchi Veterans tumesafiri, tuko na kiongozi wetu Mashaka Msafi ni katibu.
Hawa ni vijana wa zamani ambapo kwa sasa wanajulikana kama veterani waliowahi kushiriki michezo mbalimbali katika miaka ya ujana wao. Leo hii wamekutana katika viwanja vya Maisara kukumbushana michezo hiyo na kucheza mchezo wa kirafiki, ikiwa ni baina ya timu ya Kunduchi Veteran Sports Club pamoja na wenyeji wao hapa visiwani Zanzibar. Na hapa mwenyekiti wa Kunduchi Veteran Sports Club Matias Igulu anazungumzia furaha yake na namna alivyopata mashirikiano kutoka kwa wenyeji wa visiwani hapa, huku kocha Salum Bausi anatoa ushauri na wito kwa serikali juu ya kuwashirikisha katika michezo mbalimbali inayochezwa nje ya Tanzania. Na hapa wanaanza kuzungumza. Na hizi ni ripoti za Sema Africa Media kupitia The Kick Off Sports hapa visiwani Zanzibar. Na mimi ni Abdalla Balozi.
Sasa sisi ni timu ya watu wazima. Michezo ya watu wazima mara nyingi inaambatana na safari moja moja. Kwa hiyo sisi kama timu kila mwaka tunajitahidi at least mara moja kufanya safari katika visiwa vya Unguja, na mwaka huu tumekuja toka juzi Ijumaa na tumecheza mechi mbili. Hii leo hii ndio tunacheza mechi yetu ya pili. Mechi yetu ya kwanza tulicheza katika viwanja vya Kitope na tulicheza na Bububu Veterans. Leo hii tuko hapa viwanja vya Maisara tunacheza na Zanzibar Old Stars. Kwa ujumla timu zote ambazo tumecheza nazo ni pure veterans kabisa kabisa. Unaona ni wazee wa mpira wanacheza, wanaachia moja moja. Kwa hiyo unapata kuona kwamba hawa watu kweli walishiriki katika soka siku za nyuma. Kwa leo specifically tuko hapa katika viwanja vya Maisara na tumecheza na ndugu zetu Zanzibar All Stars. Tumeshukuru kwamba tumepata mawasiliano na ukaribisho ulikuwa mzuri kabisa. Toka jana wameanza kutufuatilia kwamba mko wapi, mnaendeleaje, na mpaka leo asubuhi mpaka tunakuja kucheza hapa tunapata maelekezo, na mpaka tumefika tumecheza, tumewakuta wao wako tayari kiwanjani. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanaheshimu muda, wanaheshimu mpira, wana nidhamu ya hali ya juu. Tukifanya hivi mmoja mmoja, basi nchi nzima itakuwa imekaa sawa, kwa sababu kila mtu atakuwa na nidhamu ya kile ambacho anachokifanya.
Cheza na Kunduchi Veteran hawa kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni moja jambo jema kabisa kwamba ili kuendelea kufanya mahusiano na maveteran wenzetu wa Tanzania bara. Hawa wakiwa sasa wanafuatia, tukakule tuna maveteran kutoka Arusha, kuna chama cha makocha cha Arusha, kuna maveteran kutoka Lindi, tuna maveteran wa Misota, Dar es Salaam wachezaji wa zamani, kuna maveteran wa Songea, Arusha, wote wanakuja hapa na tunashirikiana nao katika kujenga umoja wetu, udugu, huku tukikumbushana mambo ya wakati ule tunakutana katika viwanja vya michezo. Leo tena sasa tumeshakuwa watu wazima, lakini watu ambao bado mahusiano yetu yanaendelea vizuri kabisa, huku tukiwa tunataka kutoa wito sasa, kwa sababu katika CECAFA kuna mashindano ya maveteran Afrika Mashariki. Sasa CECAFA na waandaaji wa mashindano hayo wakina Idi Pazi alikuwa goalkeeper wa Simba wanashughulikia. Kuna mashindano ya maveteran ya Afrika Mashariki. Kwa masikitiko makubwa kwamba Zanzibar tunashindwa kushirikishwa, wanachukua timu ya Tanzania bara, Uganda na Kenya. Lakini nataka kusema kwamba moja katika waanzilishi tokea Gossage mpaka ikaja Challenge Cup, Zanzibar alikuwa ni mwanachama, Tanzania bara, Uganda na Kenya. Baadaye tena ndio wakafuatilia kina Rwanda, Burundi na nani. Sasa tunatoa wito kwamba haya mashindano wafanye maarifa yote, wawasiliane na sisi au sisi tuwatafute ili tuone Zanzibar tunakwenda kucheza mashindano yale ambayo safari nilisikia kwamba yatafanyika Nairobi, Kenya.